Samahani mwalimu, nimekuja ili unielekeze ile topic ya reproduction, maana toka ulivyotoka darasani, yani sijaelewa kabisa, nimebaki na maswali mengi sana. Kwa hiyo nikaona nije moja kwa moja mpaka kwako unielekeze.
Oh, cha usiku. Safi sana. Kwanza kitendo cha kunifuata ofisini nimefurahi mno. Sasa sikia, mimi mwenyewe nilivyokuona tu darasani nikajua kabisa wewe hujanielewa. Sasa nikwambie kitu kizuri.
Ndiyo mwalimu, we niambie tu.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Uko nyumbani una simu? Kwa sababu ukiwa na simu mimi nitaweza kukufundisha reproduction, yaani mwanzo mpaka mwisho. Hebu nielekeze, simu unayo?
Hapana mwalimu, mimi sina simu nyumbani kwa sababu wazazi walinikataza kutumia simu, ila kama utataka utanipa tu namba zako.
Oh, wazo zuri sana. Ila sasa ili hiyo reproduction uielewe vizuri unatakiwa uwe na simu. Kwa hiyo mimi nitakununulia simu, lakini sharti ya hiyo simu uifiche, hata mdogo wako asiione. Umenielewa?
Sawa mwalimu, nimekuelewa.
Ah, sawa. Sasa kesho baada ya vipindi naomba uje ofisini kwangu na uje peke yako. Pia naomba iwe siri kati yangu mimi na wewe.
God have mercy upon us.
Yaani usimwambie hata rafiki yako, hata nzi usimwambie. Na ukifanya hivyo tu, yaani wewe reproduction utaielewa vizuri, hautakuja kuamini kabisa.
Sawa mwalimu, nimekuelewa na nakuhakikishia sitamwambia mtu yoyote.